ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Is very important in our region.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Abdallah Mitawi, mara baada ya kikao cha awali kwa maafisa wakuu na makatibu wakuu wa nchi za SADC, anaona hatua hii ni fursa adhimu kwa Zanzibar, akikumbuka yaliyowahi kutokea, sambamba na kufafanua hatua zilizochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kununua boti za uvuvi na kamera zisizo na rubani zitakazosaidia shida inapotokea.
Kuweza kwenda na kuweza kujua eneo hasa lilipotokea maafa, kwa sababu inatuma picha na matukio yote ya eneo la pale. Kwa hivyo baada ya kutuma ile picha, kwa hivyo zile boti ndo zinaenda zinajua moja kwa moja linaenda kwenye eneo gani. Na katika kurahisisha hivyo ndo maana ukakuta kwamba kuna vituo vitatu vya uokozi vimejengwa. Ukienda pale KMKM, Nungwi na Pemba kipo kimoja mkoani.
Wajumbe takriban 15 kutoka nchi wanachama wameshawasili Zanzibar kusubiri mkutano wa mawaziri utakaofunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, huku vikao vya watendaji wakuu waandamizi vikiendelea kwa kuliangalia suala la majanga kwa upana wake.
Maafa sasa hivi ni swala kama la cross cutting, sio swala la nchi kama ni nchi peke yake, lakini linahitaji mashirikiano ya nchi zote na hasa za SADC. Lakini mbali tu kwamba inahitaji mashirikiano, lakini pia tunahitaji kubadilishana uzoefu inapotokezea, ili basi iwe somo kwa watu wengine. Lakini
Mafanikio ya mkutano huu katika kuyafikia malengo yake ni kuongeza ushirikiano na kubadilishana uzoefu kwa nchi wanachama.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.